Mambo vipi mtazamaji wa PMTV? Mimi naitwa Kaina, karibu sana ndani ya PMTV Updates. Na leo nimekuletea story kubwa zaidi kuhusiana na kikosi Young Africa ama upande wa Young Africa. Na kwanza tulitamke jina la kocha wetu Manqoba Mngqithi. Ni miongoni mwa majina ambayo anawapa watu wengi sana shida kulitamka namna ambavyo tunalitamka. Niko majina yetu ya Kizulu haya. Lakini kwambie ya kwamba maswali ni mengi zaidi ambayo watu wengi wanajiuliza ama vitu vingi ambavyo wanayanga wanavitegemea kuona ubora wa kocha ambaye yuko navyo na kile kikosi cha Young Africa ambacho kilikuwa kinasifika kwa ubora mkubwa zaidi. Je, tunaenda kuiona Yanga ya namna gani? Sasa maswali ni yapi? Maswali ni kulingana na listi imekuwa ndefu zaidi ya majina ambayo yanatajwa ya nyota mbalimbali ambao walikuwa na hudumu ndani ya kikosi cha Young Africa, pengine wakakosekana msimu ujao. Watu wengi sana wamekuwa na hofia pengine sasa hivi Engineer Hersi na jopo lake wakawa na kazi nzito zaidi ya kuhakikisha kwamba ule ubora ambao ulikuwa unazungumzwa kocha huyu Manqoba Mngqithi waende kusimama hivyo hivyo pasipo kuonekana kwamba kama makocha wengine ambao wamepita, wengine hawajafurahishwa na viwango vyao ama kadha wa kadha. Nikutajia listi ya wachezaji ambao inasemekana pengine msimu ujao wakakosekana ndani ya kikosi cha Young Africa. Na je, kwako wewe mwana Yanga ama kwako wewe Mtanzania ama kwako wewe mwana michezo, unakubaliana na huyo mchezaji kuondoka ama unakubaliana na hiyo orodha ambayo inasemekana wakakosekana ndani ya kikosi cha Young Africa msimu ujao? Kwanza kabisa ni Frank Assinki. Huyu ni nyota ambaye alitokea pale Singida Black Stars. Tunafahamu ubora wake ambao aliuonesha pale, ikapelekea mpaka kuvutiwa na viongozi wa Young Africa na kumsajili kuingia ndani ya kikosi chao cha Young Africa. Lakini mwingine ni Mohamed Damaro, naye pia ni miongoni mwa nyota ambao makaribisho yake ama utambulisho wake ulikuwa mkubwa zaidi kulingana na makubwa ambayo amewahi kuyafanya katika tasnia ya mpira ulimwenguni. Lakini Lassine Kouma naye pia inasemekana akakosekana ndani ya kikosi cha Young Africa msimu ujao. Shadrack Kiboka tunafahamu mwamba huyo amekuwa akifanya vizuri zaidi toka pale ambapo wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Young Africa, lakini pia tunaona namna ambavyo wote hawa wamekuwa na mchango mkubwa ndani ya misimu hii toka waingie ndani ya kikosi cha Young Africa. Vipi kwa upande wao hawa tu, unaona pengine Yanga inaenda kutengeneza pengo kubwa zaidi kama ikitokea wamekosekana, japo wapo wanazungumzwa wengine wasiwasi mashakani, yani kuto kushiriki ndani ya msimu ujao. Kina Dickson Job tunafahamu yuko majeruhi, naye pia pengine akakosekana kulingana na kiwa bado anaendelea kuuguza majeruhi yake, lakini bila kumsahau Clement Mzize ambaye yuko nje takriban msimu mzima hakuweza kucheza, lakini pia watu bado taarifa hazijawa rasmi, lakini akakosekana pia pengine msimu ujao katika kikosi na kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Young Africa. Bila kumsahau Pacome Zouzoua ambaye yeye ndiye ameumia mwishoni kabisa mchezo wa mwisho kufunga msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara, naye tumeona akiwa akimaliza mchezo kama majeruhi. Je, pia tutegemee kuendelea kumuona ndani ya kikosi cha Young Africa kwanza, ama pengine inaweza ikawa ndo bye bye kwa Pacome Zouzoua kulingana na majeraha yake na namna ambavyo timu inahitaji replacement nzuri zaidi kwa ajili ya kuibeba msimu ujao. Swali ni kwamba pengine kocha Manqoba Mngqithi akaweza kuwa na homework kubwa zaidi ndani ya kufanya kikosi cha Young Africa, lakini tuendelee hapo hapo. Pengine akawa na homework kubwa zaidi ya kuendelea kuifanya ndani ya kikosi cha Young Africa kulingana na ukosefu wa nyota wazoefu ambao amefanya vizuri zaidi katika misimu kadhaa hii ambao wameshiriki. Je, kwako wewe unahisi pengine mwalimu mzuri hahitaji wachezaji wazoefu ili mradi wamsaidie kuendeleza uzuri wake huku akifanya marekebisho mdogo mdogo, ama pengine kwa status ya kocha huyu Manqoba Mngqithi inaweza ikawa si jambo kubwa kwake na anaweza kufanya vitu vizuri zaidi? Dondosha comment yako ili tuweze kufahamu wewe mtazamo wako ni upi kulingana na haya ambayo yanaendelea kuzungumzwa, kukosekana kwa baadhi ya nyota wengi zaidi ndani ya kikosi cha Young Africa. Na je, nyota yupi ambayo wewe hupendezwi kama ikitokea Yanga wakaachana naye, haushauri, yani haujapendezwa kabisa kama akisema sisi tunaachana nao, tukiachana na Dickson Job ambaye tunajua bado yupo, lakini pia na Clement Mzize ambaye tunafahamu bado yupo, hao wote wakiuguza majeraha na Pacome Zouzoua. Hao wengine walobaki, kwako wewe pengine ni big yes au big no? Mimi naitwa Kaina, kama ambavyo nimeweza kukujuza, tunadhaminiwa na PMBet. Endelea kujiunga, endelea kubaki na familia ya kijanja zaidi ya PMBet na ukicheza michezo yote ya kasino kupitia pmbet.co.tz.